Jana tulikuwa kwenye semina moja inaitwa Miliki 2024. Mimi naomba na wewe umiliki mwaka wako. Mwambie jirani, naomba umiliki mwaka wako. Ili uweze kumiliki, lazima ufanye vitu ambavyo hujawahi kufanya ili upate matokeo ambayo hujawahi kuyapata. Ukifanya vitu ambavyo unafanya kila wakati, utapata matokeo yale. Ukipima unga na maji kipimo sawa sawa, ukasonga ugali ukapata ugali, kesho wakatumia vipimo vile vile, utapata tena nini? Ugali. Kesho kutwa ukatumia vipimo vile vile, utapata tena nini? Sasa ukitumia tena vipimo vile vile siku ya nne, wakati unatarajia kupata uji, wewe ni mjinga. Tumia formula ile ile, alafu unataka matokeo tofauti. Umepanda mbegu za michungwa, unataka kupata matikiti. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kama unataka kumiliki mwaka huu, basi jaribu kupanda mbegu tofauti, jaribu kufanya vitu ambavyo hujawahi kuvifanya ili uweze kupata matokeo ambayo hujawahi kuyapata. Tupo kwenye sababu tatu, nitazigusia tu kidogo. Sababu ya kwanza ni swala la kughairisha mambo, procrastination. Wazo linakuja, unataka kufanya kitu, alafu unasema nitafanya kesho, nitafanya wiki ijayo, nitafanya mwezi ujao, nitafanya nikimaliza chuo, nitafanya nikimaliza labda kujifungua, nitafanya nikimaliza mtoto wangu akimaliza darasa la kwanza, nitafanya akimaliza form 4, nitafanya nikimaliza kugraduate, sijui nini. Wewe unafikiri kwamba akimaliza darasa la saba ndo utapata muda, lakini hii dunia au maisha yetu hakuna muda ambao unakuja tu alafu hauna kitu cha kufanya. Yaani akitoka tu darasa la saba unaanza kuhangaika form 1. Unaanza kusema akimaliza tu form 1, nitaanza kufanya biashara. Anaingia form 2. Wakati anaingia form 2, tayari kitu kingine kimekuja. Anamaliza form 4, kitu kingine kimekuja. Kwa hiyo ukipata wazo, litengenezee mikakati, panga vizuri muda wako alafu lifanyie kazi. Sasa hili swala la kughairisha mambo watu wengi wanalo. Wakati mwingine unakuwa mvivu tu. Lakini kubwa, kwa nini watu wanaahirisha mambo? Kwa sababu gani? Cha kwanza, hawana taarifa sahihi kuhusu hicho kitu. Hawana maarifa na taarifa sahihi. Kwa hiyo anaogopa, naanzaje wakati sijui pa kuanzia? Cha pili, hana nyenzo za kutosha, hana mtaji, labda ni pesa au ni vyombo vya kuanzisha biashara au ni nini. Kwa hiyo anajiuliza nitafanya nikipata hivi vitu. Hana watu sahihi, anaahirisha. Nani atanisaidia kufanya hiki? Siwezi kufanya mwenyewe, nina watoto, nina majukumu mengi, nani atanisaidia kusimamia biashara yangu? Kwa hiyo nitafanya mtoto wangu akianza kutembea. Akianza kutembea anaanza kuvunja vunja vyombo, unaogopa kuondoka nyumbani. Sasa nani ataangalia vyombo vyangu? Nitafanya mwaka unaofuata. Kwa hiyo unakuwa unaahirisha kila wakati. Ni swala la maendeleo binafsi. Huyu amezungumzia swala la maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi ni uwezo wako wa kuchanganua mambo na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Uwezo wako wa kuchanganua, uwezo wako wa kuona fursa na ukaona kwamba hii fursa nisipoichukua sasa hivi imeshaniacha. Uwezo wako wa kuhimili hisia za mambo yanayokutokea. Hiyo ndo personal development. Na mara nyingi mimi nawaambia watu kwamba maendeleo binafsi ndo msingi wa mafanikio yako. Kwa hiyo ukiwa na kiwango kidogo cha maendeleo binafsi, maana yake hata malengo utakayopanga yatakuwa madogo, vitu utakavyovifanya vitakuwa vidogo vidogo.